Kuna watu wanasema hivi, mimi nilikuwa naumwa, nikaenda kuombewa, baada tu ya kuombewa nikapata unafuu, nikapona. Kweli nilikuwa siwezi kutembea, nikaanza kutembea. Nilikuwa siwezi kuongea, nikaanza kuongea. Nilikuwa siwezi kufanya hiki, nikaanza kufanya. Lakini nilivyorudi nyumbani baada ya muda, tatizo limerudi pale pale. Wao watu bwana ni kama wanafanya maigizo fulani. Nimepata watu wanasema hivi, mimi nimeenda kuombewa na nilivyoombewa nikaambiwa tembea. Sikuwa naweza kutembea, nikatembea. Sikuwa naweza kukaa, nikakaa. Sikuwa naweza kusimama, nikasimama. Lakini baada ya kurudi nyumbani kuna vitu vimebadilika na hali imekuwa mbaya kuliko awali. So pengine hawa watu bwana, hizi miujiza sio ya kweli. Naomba nikwambie kuna vitu vitatu ambavyo vinasababisha hali kutokea. Si kweli kwamba hukupona, ulipona brother. Si kwamba kweli hukupona, ulipona dada. Si kwamba kweli hukupona, ulipona. Kwa mfano, let's say wewe ni mdada, ulikuwa upate siku zako, umeombewa, ukaanza kuona siku zako mwezi wa kwanza, alafu mwezi wa pili, alafu mwezi wa tatu, alafu ghafla ukaacha kuziona tena. Unasema hawa watu bwana waliniombea, nilipata tu nafuu kidogo, sasa hivi ndo kabisa sizioni. Au sasa hivi ndo kabisa naziona tu mfululizo, hali imekuwa mbaya kuliko mwanzo. Hawa watu walikuwa wanatania. My brother, my sister, muogope Mungu, utakuja kupigwa na Mungu kwa sababu hiyo ni nguvu ya Mungu ilikusaidia. So kinachotokea ni nini? Unapoombewa ukapata uponyaji, uwe na uhakika kuna mfumo ambao unapaswa kuishi. So watu wengi wanarudi kwenye hali zao na pengine zinakuwa mbaya kuliko zile za awali. Kwa sababu gani? Walirudi kwenye maisha ya dhambi. Maisha ya dhambi yanamfanya mtu anashindwa kupenya sehemu ambapo alitakiwa kupenya. Umeombewa ndio, umepona ndio, lakini ulitakiwa uishi kwenye mfumo fulani. Ukaacha kuishi kwenye mfumo, ukaanza kuishi kwenye mfumo ambao haumpendezi Mungu. So automatic ni kwamba unaruhusu shetani aje akupige tena. Na hii ni maandiko ya Biblia. Utakumbuka kwamba kuna mtu mmoja alikuwa na tatizo. Yesu akamwombea. Yesu alimwombea akamwambiaje? Sasa usitende dhambi tena ili hali yako isije ikawa mbaya kuliko ilivyokuwa hapo awali. Kuna mtu anasema imeandikwa wapi? Acha twende. Hii ni Yohana 5:14. Na hii itawasaidia watu wengi kwa sababu na tabia ya kusema sikupona, walivyoniombea tatizo limeongezeka. Limeongezeka, swali, umefanya nini? Umefanya nini baada ya kuombewa? Kuna vitu vitatu ni muhimu sana kuvizingatia kwa wewe ambaye unasema niliombewa hali ikarudi. Ngoja tuone nini kilitokea hapa. Nasoma Yohana 5 kuanzia mstari wa kwanza. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji, kisha yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yalipotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Anayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwa kujitwika godoro. Akawaambia, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu alikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Unaona jambo la ajabu sana hapa. Mimi niliombewa nikapona, lakini mbona hali imerudi ile ile? Ukweli ni kwamba hali imerudi ile kwa sababu gani? Yesu anamwambia usitende dhambi tena. Kwa hiyo ndio umeponywa, lakini uliishi maisha gani baada ya kuponywa? Maana yake ni kwamba nguvu ya Mungu imeingia huko ndani, imekusaidia, ugonjwa umeondoka. Alafu badala ya kumaintain kubaki katika utakatifu, ukarudi kwenye maisha ya dhambi. Alafu unategemea nguvu ya Mungu iliyokuponya, iliyoondoa kansa ndani yako, iliyoondoa HIV ndani yako, iliyoondoa ukoma ndani yako, iliyoondoa paralysis ndani yako, iliyoondoa ugonjwa wote ndani yako. Hiyo nguvu ya Mungu ikae ndani ya mdhambi. Ndicho tulichotegemea. Oh, waliniombea nikapona, lakini mbona hali imekuwa mbaya zaidi? Yesu anasema hapa kwamba wewe usitende dhambi tena, usije likakupata baya zaidi. Kwa hii ni kodi, hii ni kodi kabisa kwamba hivi kumbe nikiombewa na kanisani nikapona, ni haki yangu, natakiwa, ni wajibu wa kuishi maisha matakatifu. Nikitenda dhambi sitapatwa na moja.
Litapatwa na mabaya mengi zaidi. Hujasoma kwenye kitabu cha Mathayo wewe? Hujasoma kwenye kitabu cha Mathayo wewe? Mathayo anaongea jambo la ajabu sana hapa. Anasema hivi, pepo mtokapo mtu, nadhani mmeshakusikia hii issue. Pepo mtokapo mtu huenda sehemu. Ngoja tukusomee kwanza. Okay, hiyo ni kodi ya kwanza. Kodi gani? Mtu akirudia dhambi, maana yake anakaribisha nini? Matatizo kurudi, na yanakuwa mabaya, anakuwa ni hali ngumu, yanakuwa ni makali kuliko yale ya kwanza. So kama ulikuwa huoni, ukaombewa ukaona, this time unaweza usione na usisikie. Kama ulikuwa huwezi kutembea na ukaombewa ukapona, ukaanza kutembea na ukarudia dhambini, this time unaweza sio tu kutokutembea, hata kuongea unaweza ukashindwa, hata magonjwa mengine yanaweza kuzaliwa. Na hii ni kanuni. Lakini jambo la pili, nimekwambia jambo la kwanza ni kutenda dhambi. Jambo la pili, kuwa empty, kukosa neno ndani yako. Ndio umeponywa, lakini hujaweka maarifa ndani, hujaweka neno la Mungu ndani. Maana yake ni kwamba umeponywa sawa, lakini hakuna neno la Mungu, hakuna maarifa yoyote, hakuna jitihada zozote ambazo unazifanya kwenye kumjua sana Mungu. Maana yake ni kwamba sehemu yoyote ambayo haina neno la Mungu ni empty space, inamruhusu shetani kuja kukaa. Do you know? Sehemu yoyote ambayo hakuna neno la Mungu, hakuna maarifa ya kimungu, ni eneo la shetani kuja kufanya kazi. So tunasema the emptiness of a person is spirit is the workshop of the devil. Kwa maana nyingine ni kwamba eneo lolote ambalo liko empty linampa shetani nafasi kuja kutawala kwenye hilo eneo. Mathayo 12. Wewe msomee kitu cha ajabu sana hapa. Mathayo 12, kuna kodi muhimu sana hapo uielewe. Mathayo 12:43. Kuna kitu Mungu anatufundisha hapa. Anasema hivi, pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona nyumba iko tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Just imagine, Yesu anakuambia kabisa hapa kwamba pepo anapomtoka mtu haendi mbali, anakaa tu sehemu hapo, alafu anategemea sishatoka ndani kwenye hiyo nyumba alikotoka. Weke kitu kingine, weke maarifa kuhusu Mungu, weke neno la Mungu. Usipoweka neno la Mungu, usipoweka maarifa, Biblia inasema anarudi shetani anachungulia, pepo anarudi anachungulia. Pepo akirudi akichungulia, akikuta pako empty, hakuna neno, hakuna maombi, hakuna jitihada zozote, pepo haingii. Anaenda anachukua mapepo wengine 7 ambao ni maovu kuliko lenyewe, yanaingia ndani ya huyu mtu. Biblia inasema hali ya mtu huyu ya pili inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ndio wewe unasema hivi, niliombewa nikapona, kweli nilisikia nafuu, lakini baada ya muda niliona mbona hali imekuwa mbaya kuliko ya kwanza. Point hii hapa, baada ya kuombewa ulifunga, baada ya kuombewa uliweka neno, baada ya kuombewa ulifanya jitihada gani kukua kiroho? So unalalamika, nimeombewa sijapona, nimeombewa nimepata nafuu wiki 3, nimeombewa nikaanza kuona siku zangu, lakini ghafla zimekata. Zimekata kwa sababu hukuweka neno, hukuweka ulinzi. Chochote ulichopewa na Mungu kinalindwa na maombi. Unaomba, uombi, unategemea nini? So jambo la tatu ni hili, ni muhimu sana ulifahamu kwamba mara zote unapoombewa jambo fulani likatoka, uwe na uhakika una jukumu la kufanya. Jukumu la kwanza, usitende dhambi. Jambo hiyo ni obvious. Aliyekuponya ni Mungu. Mungu ni mtakatifu, usitende dhambi. Lakini jukumu la pili ambalo ni muhimu, anza kuweka maarifa ili pepo aliyetoka akija kuangalia asikute nyumba iko tupu, akute kuna neno la Mungu liko ndani, kuna mifungo iko hapo ndani, akute ulikuwa hujai kufunga umeanza kufunga, ulikuwa usome neno umeanza kusoma neno, ulikuwa sio mtu wa kusikiza mafundisho umeanza kusikiza mafundisho. So likija linakuta kuna vitu vimekaa pale vya kimungu, halirudi. Lakini wewe umeombewa ukapona, ukaanza kuishi maisha ya kawaida, dhambi kama kawaida, afu unalalamika, ni kama nilifanyia mazinga hombe, nilipona tu kidogo. We kodi hizi hapo. Lakini kingine ambacho ni muhimu sana ukifahamu ni hiki hapa. Kama ni mtu ambaye hau, point ya tatu, kingine kinachosababisha hali kuwa mbaya kuliko mwanzo, kushindwa kujijenga katika imani. Kushindwa kujijenga katika imani na katika maarifa. So ni kweli uliombewa ukapona, lakini haukujijenga katika imani na katika maarifa. Automatic nini kinatokea? Wewe unakuwa tupu. Kwa hiyo unakuwa tupu, pepo linarudi. So likirudi pepo, hali yako ya pili inakuwa mbaya kuliko ya kwanza. So nini cha kufanya cha tatu hapa ni muhimu sana. Inabidi ujijenge katika maarifa. Unamwona Petro alikuwa kwenye chombo, ghafla akamwona Yesu anatembea juu ya maji. Petro akatamani, akamwambia naweza kutembea juu ya maji? Yesu akamwambia njoo, waweza kutembea. Petro akaanza kutembea, lakini wakati anatembea akaona mawimbi. Ghafla akaitoa imani yake kwa Mungu aliyemsaidia. Ni sasa na wewe umepona, lakini ghafla ukatoa imani yako kwa Mungu aliyekuponya, ukaanza kuweka kwa mtu, ukamwona mtu ni muhimu kuliko Mungu.
Ukaanza kumheshimu mtu kuliko Mungu. Mbele yake hufanyi dhambi, lakini kwa Mungu sirini unafanya dhambi. Mbele yake hufanyi ovu lolote, lakini kwa Mungu sirini huko unafanya ovu. Kwa hiyo umeweka imani kwa mtu, au baba ameniombea nimepona, so akiona nakunywa pombe atajisikia vibaya. Aha, baba atajisikia vibaya kwa sababu nakunywa pombe. Mungu je, aliyekuponya, mwenye uponyaji wake, haya umuogopi? So nini kinatokea? Tunamwona Petro hapa, amemwona Yesu anatembea juu ya maji. Petro akaomba kutembea, akaambiwa njoo. Alipoona mawimbi akaingiza mashaka. Maana akahamisha imani kwa Yesu aliyemwona akitembea, akajawa na imani, akaanza kuweka imani yake kwenye mawimbi, kwamba kawaida mawimbi kama haya kusababisha vitu kuzama. Nini kitokea? Mbele ya Yesu, in front of Jesus, in the presence of Jesus, jamaa akaanza kuzama. Yesu yuko hapo, ndio mwenye nguvu zote, lakini jamaa anaanza kuzama. Kwa nini? Alihamisha imani. So angalia na wewe ulivyoombewa, imani ulipeleka wapi? Kuna watu walipeleka imani kwenye sadaka zao. Kwa kuwa alitoa milioni 1 akasema hivi, hii milioni 1 ndio imesababisha mimi nikapona. Kwa kuwa alisupport kazi ya Mungu, alinunua vitu kanisani, au alinunua chombo fulani kanisani, au alinunua madirisha kanisani, au alimpa mtumishi sadaka fulani, anasema ni sadaka yangu ndio iliyoniponya. So ukahamisha imani yako kutoka kwa Mungu aliyekuponya ukaweka kwenye vitu. Angalia kinachotokea. Mungu hakai sehemu kama hiyo, anaondoka. Akiondoka, shetani akija anakuta utupu, anaingia. Na hii ndio maana mmeombewa, unasema nilipona, nilipata nafuu, lakini hali imekuwa mbaya kuliko mwanzo. Ukweli kwamba hali haijawa mbaya kuliko mwanzo tu, ni kwa sababu kuna hizi vitu vitatu ufanye. Jambo la kwanza, dhambi, ulirudi dhambini, ulirudi kwenye kuishi maisha ya zamani. Jambo la pili, hukuweka neno wala ima, wala maarifa huku ndani. Baada ya pepo kutoka, uliacha pakawa empty, pepo karudi akaendelea kutawala. Lakini jambo la tatu, hukuwahi kujijenga katika imani. Yani ulitoa focus yako kwa Mungu, ukapeleka focus yako kwenye vitu au kwa mtumishi, automatic hii ikakuletea shida. Mathayo 10:26 nasema hivi, wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kila kwa hofu. Mara Yesu akinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Baada ya hapo Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipoona upepo akaogopa. Maana yake nini? Akashift imani yake kutoka kwa Yesu aliyemwona juu ya maji. Hakusema hivi, hata kama kuna upepo, maana Yesu yuko juu ya maji na mimi niko juu ya maji, itakuwa tu sawa. Alipoona upepo, Biblia inasema akaogopa. Akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? So Petro alishift imani yake kutoka kwa Yesu akapeleka kwenye upepo. Akaona upepo una nguvu ya kumzamisha kuliko nguvu alionayo Yesu, akaanza kuzama. So hakuna mtu ambaye alikuombea alafu akashindwa kupokea majibu. No, uliombewa na majibu ulipokea, lakini ulishindwa kutunza uponyaji wako. Kwa nini? Ulifanya dhambi. Kama sio dhambi, hukuwahi kuweka neno la Mungu kundani. Kama sio hilo, basi kuna kipindi ulihamisha imani yako, ukampa mtu imani kuliko Mungu, na hii ya kuchelewesha. So hivi ndivyo ambavyo Wakristo wengi mnashindwa kukua kwa sababu hamtaki kujifunza, mnataka tu vitu vile simple simple tu, na hii inatuchelewesha sana. Lakini swali langu moja ni hili, ikitokea leo hii Yesu anakuja na Ukristo wako huo, unaenda mbinguni? Utagundua kwamba wengi hatuendi mbinguni kwa sababu sio kwamba hatupendi Mungu, tunampenda Mungu, lakini maisha yetu ni giza, hakuna nuru, hatuna maarifa. Ikitokea tunaingia mbinguni kwa mtihani na unatakiwa uelezee vile unavyomjua Mungu, wangapi watafaulu? Jifunze hili na ujiulize, ikitokea Yesu anakuja leo na anaikagua imani nilionayo, itanitosha kuingia mbinguni? Hili likusaidie. Are we together now?